Mashindano makubwa haya ni tunu kwa Watanzania, ni zawadi kwa Watanzania, na hii yote ni juhudi za mzee wetu, mlezi wetu wa kiroho, mufti wetu Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali, uhusiano wake na watu mbalimbali na taasisi mbalimbali za nje zimewavuta. Haya mashindano ni mara ya mwanzo yanafanyika katika nchi yetu hii, na mashindano ya wanawake katika sura kama hii ni jambo kubwa, lakini ni la mara ya mwanzo, na jambo hili lina mikono mikubwa kabisa ya kimataifa ambayo wanaosimamia jambo hili likiwa amepewa mzee wetu chini ya vijana wake. Sisi tunaosimamia swala hili tukiwa kama tuzo ya kimataifa ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, tukiwa tumechaguliwa sisi tusimame, lakini tunasimama nyuma ya mzee wetu akituongoza kuona hili jambo linachukua sura ambayo iliyokuweko nzuri. Hili jambo ni kubwa sana waandishi, kama alivyolizungumza Mufti. Hili jambo sio Qur'ani tupu kama yale mashindano mengine yanayopita. Amesema hapa Mheshimiwa Mufti, haya mashindano ni ya kimataifa kama alivyotaja zile nchi ambazo zitakazoshiriki. Kuna kina mama waliobobea wamesoma vizuri, ni wasichana, sio kina mama watu wazima, wasichana ndio watakaoshiriki katika mashindano haya. Lakini mbali ya hivyo, kuna tukio kubwa amelizungumza pale Mufti. Kuna kina mama wanaweza kufika idadi kama 17 kutoka duniani sehemu tofauti. Hawa kina mama walikuwa wanasoma Qur'ani na wanahifadhi Qur'ani katika njia ya online ya taasisi moja kubwa ya Muslim World League inayoongozwa na bwana mkubwa huyo hapo nyuma hapo, Dr. Muhammad Abdul Karim Isa. Wamemaliza kuhifadhi Qur'ani lakini wamebakisha juzuu moja. Hii juzuu moja watakuja wao na mashekhati zao wa kike, itakuja kuhitimishwa katika ardhi ya Tanzania. Ni jambo kubwa sana. Matokeo yake watapewa ijaza kama alivyozungumza shekhe, ameitafsiri ijaza kwamba ni hati maalum ya mtu kupewa kuwa na uwezo wa kusomesha Qur'ani katika sehemu yoyote ile duniani, ambao mtu aliyekuwa na ijaza amesoma vizuri Qur'ani kwa utaratibu mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya sanadi. Ili jambo linafanyika katika ardhi hii. Hii ni baraka kubwa sana, kubwa sana. Inakuja kuhitimishwa Qur'ani hapa, zaidi ya misahafu 17 inahitimishwa hapa katika ardhi yetu. Hii ni baraka. Palipokuwa na Qur'ani pana baraka. Indalla ala shay, ikiwa inaonyesha lolote, inaonyesha namna gani kiongozi wa nchi hii Mwenyezi Mungu alivyompa baraka. Kwa sababu wale wasingechagua, miongoni mwa sababu za kusema tunakwenda Tanzania kufanya jambo hili ni kwa sababu kiongozi wetu mwanamke. Wanaletwa wanawake wanakuja kuhitimisha Qur'ani katika ardhi yetu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa mambo makubwa yatakayofanyika katika mashindano haya, kuwaenzi, kuwakirimu wasomi wakubwa wa Qur'ani waliopita duniani. Kuna wasomi wakubwa sana. Ukisema Sheikh Abdul Basit Abdul Samadi, hakuna asiyemfahamu katika Qur'ani tukufu. Ukimzungumza Sheikh Siddiqi Al-Minshawi, kila mmoja katika wasomi wa Qur'ani wanamjua huyu mtu ni mtu gani. Ukimsema Sheikh Khuswari katika Qur'ani, wale wasomi wenyewe wanamjua Khuswari ni nani. Kwa hiyo kuna jumla ya mashekhe wakubwa wakubwa waliopita katika Qur'ani watakuja kukirimiwa katika ardhi hii, kwa maana ya kwamba ima watoto zao au wajukuu zao watatoka huko wakija katika tukio la Jumamosi waje kupewa zawadi za namna moja au nyingine kwa kazi kubwa ambayo walioifanya wazee wao waliotangulia. Hili ni jambo kubwa, halijawahi kutokea katika dunia. Wasomi wakubwa katika dunia wakakirimiwa katika ardhi ya Tanzania. Ikionyesha chochote katika jambo hili, inaonyesha namna gani Tanzania tulivyopata baraka katika wakati huu. Na tumepata baraka hizi, si kwamba zimekuja baraka hivi hivi tu. Ikionyesha hivyo, inaonyesha namna gani mzee wetu Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali alivyokuwa muwafaq, amewafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuwa ni sawa sawa na smaku. Smaku kila kitu cha chuma inavuta, na yeye amekuwa ni smaku wa kuvuta khairati.
Si jambo dogo kumkirimu mtu wa Qur'ani. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na ile takrima inayofanywa pale inakuja kufanywa katika ardhi ya Tanzania ni jambo kubwa. Mwenyezi Mungu atuzidishie, atupe baraka, atupe mafanikio katika jambo hili kubwa. Tunawaomba kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, na tutaendelea kuwaomba mtupigie sauti huko nyinyi waandishi kuhakikisha kwamba Waislamu wanakuja kuliona ili tukio, ili wavutike, ili wawe wapate hizi baraka ambazo tulizokuwa tunazikusudia kuzipata katika majambo haya makubwa ambayo tunayokwenda nayo. Miongoni mwa mambo makubwa kama alivyosema Mufti, kuna msahafu wa kimtandao. Huu msahafu ndio unafanywa kazi hivi sasa. Kwa taarifa tuliyoipata, wasomaji wanaweza wakawa 60 kutoka sehemu tofauti ya dunia. Na hata hapa kwetu tushapewa kazi, tutafute wale ambao watakaokuwa wazuri waingie katika competition, atakayeshinda ndio watachaguliwa kuingia katika kurekodi msahafu huo. Nchi tofauti watautengeneza msahafu huo kiasi ambacho ukifungua simu yako, msomaji wa Filipini anaisoma aya fulani, sura inayofuata anakuja kusoma msomaji wa Afrika Kusini, lakini aya nyingine anakuja kusoma msomaji wa India, aya nyingine anakuja kusoma msomaji labda aliyetoka Marekani au Brazili. Lahaja moja, lugha moja. Qur'ani ni muujiza, Qur'ani ni jambo kubwa. Huo msahafu sasa ambao utakao tembea dunia nzima, baraka hii tumeipata sisi wa Tanzania. Watakuja mashehe wakubwa wa Qur'ani kutoka pande zote za dunia kuja kuzindua msahafu huo mbele ya chini ya usimamizi wa mzee wetu Sheikh Abubakari Ibn Zuberi Ibn Ali. Haya ni mambo makubwa, ni mambo ya kheri na baraka. Baada ya kusema haya, tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kazi hii. Jambo hili lichukue sura ambayo iliyokuwa iko nzuri, sura ambayo itakayokuwa na baraka, na baraka hizi ziende kwa viongozi wetu wa kiserikali, viongozi wetu wa dini, jamii ya Kitanzania kwa ujumla wake, kwa sababu Qur'ani ni mubaraka na sisi tutakuwa mubaraka kwa jambo hilo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.